Ya Kilimo limesema kuwa bidhaa haramu zinazovushwa nchini kupitia mipaka ama mpaka kati ya Kenya na Somalia ni changamoto kubwa kwa bidhaa za Kenya. Shirika hilo limesema bidhaa haramu kama sukari zinaathiri sekta ya humu nchini. Shirika hilo lilifanya mkutano na wadau Garissa na linafanya tathmini ya hali ya mambo katika kaunti za mpakani kaskazini mashariki mwa Kenya ili kutoa mapendekezo ya suluhisho la kudumu.
Border is closed, but we still have trade happening. Meaning, therefore, this trade can only happen through our cut lines, through our points of entry and exit, which have not been gazetted, right? Other than the border being closed and we do not have specific entry and exit points, we have all this trade happening. You walk in these shops, in all these outlets, you will find the sugar that is there and many other products. We do not rule the fact that they could be coming through our porous borders.
Security-wise, partially we are able to manage the border, but not to the extent to which would be very economical for the nation. And that's why we are here exploring other avenues on how we may probably be able to manage the border better.
So we're also looking at northeastern to see is our sugar in the shops around.
Mtazamaji, tuangazie.